Katika hii video tuna maswali mawili na swali la kwanza soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Na kifungu chenyewe ni mahojiano na msemaji wa kwanza anasema samahani mwalimu, sijaelewa jinsi ya kuchanganua sentensi hiyo. Na msemaji wa pili anasema usiwe na hofu, nitawaeleza tena. Swali la a, tambua sajili hii. Swali la b, eleza sifa ambazo hujitokeza katika sajili hii. Swali la pili, eleza sifa tano za sheng'. Na swali la pili sehemu ya b, fafanua sifa tano zinazoifanya lugha ya sheng' isiwe lugha ya taifa. Swali la a, tambua sajili hii. Hii ni sajili ya darasani au sajili ya shuleni. Swali la a, swali la b, eleza sifa ambazo hujitokeza katika sajili hii. Na katika sifa ambazo hujitokeza katika sajili hii ni sentensi ndefu, ambapo sentensi huwa ndefu ndefu ili maelezo ya mwalimu kueleweka kwa urahisi. Sifa nyingine ni huwa na mwanzilishi mkuu, ambapo mara nyingi mwanzilishi mkuu huwa ni mwalimu. Sifa nyingine huwa na misamiati ya taaluma mbalimbali. Kwa mfano katika somo la biolojia utapata kuna misamiati ya maneno ya kisayansi. Sifa nyingine hurejelea mawazo ya wengine, ambapo mara nyingi mwalimu hurejelea mawazo ya mwanafunzi katika kumweleza swali. Sifa nyingine matumizi ya lugha ya heshima na adabu, ambapo mwanafunzi huzungumza na mwalimu kwa kutumia lugha ya heshima na adabu. Sifa nyingine kuna urasmi mkubwa wa lugha. Na sifa nyingine huwa kuna sentensi zinazotumia au huwa kuna matumizi ya lugha sanifu. Swali la pili sehemu ya a, eleza sifa tano za sheng'. Sheng' huwa na msamiati maalum unaotumiwa na vikundi vya watu wenye sifa au tabia fulani. Sifa nyingine ya sheng' hujumuisha maneno mapya na maneno ya kawaida. Sifa nyingine ya sheng' huwa haizingatii sheria za kisarufi. Sheng' pia msamiati wake huwa finyu na chakavu. Sifa nyingine ya sheng', maneno husika hupewa maana mpya zilizo tofauti na zile zilizozoeleka katika lugha nyingine. Sifa nyingine ya sheng' huwa mchanganyiko wa lugha nyingi. Na sifa nyingine ya sheng' kuna ufupishaji wa maneno na sentensi. Swali la pili sehemu ya ba, fafanua sifa tano zinazoifanya lugha ya sheng' isiwe lugha ya taifa. Moja, kubadilika badilika kwa msamiati kila mara. Sababu nyingine ama sifa nyingine inayofanya isiwe lugha ya taifa, si lugha sanifu. Sababu nyingine inayofanya sheng' isiwe lugha ya taifa, haizungumzwi na watu wengi. Inazungumzwa tu na vijana pekee na si vijana wote, vijana wachache. Sababu nyingine sio lugha ya mama ya kikundi fulani katika nchi. Na sababu nyingine inayofanya isiwe lugha ya taifa, muundo haufanani. Muundo wa sheng' haufanani na lugha za kwanza katika nchi.